Aliyekuwa mmiliki wa hoteli za Home Grounds Kelvin Williams Mbogo amefariki dunia usiku wa Oktoba 3, 2025 baada ya gari alilokuwa analitumia kupata ajali eneo la Sayansi jijini Dar es Salaam usiku huo. Taarifa zinaeleza kuwa Mbogo alikuwa akisubiri kwenye foleni, lakini likaja gari lingine kwa nyuma na kuweza kugonga gari yake, kisha yeye gari yake kugonga gari la maji lililokuwa sehemu ya mbele yake, na hapo ndipo iliposababishia kifo.
Mimi naitwa ni Raymond Kalialia. Ni baba mdogo wa marehemu. Msiba jana Kelvin kapata muda saa 5 kama na dakika 45, saa 6 kasoro hivi kapata ajali kwenye mataa ya Science. Kuna gari ilitokea aina ya Subaru ikampushi nyuma ikamgonga. Baada ya kumgonga ikaenda ikagonga akaingia kwenye lori la water maji safi. Akawa ameingia kule, basi gari ikawa nyanga nyanga, nafikiri pale pale hata umauti ulimkuta hapo hapo. Taratibu za kumkimbiza mahospitali Mwananyamala akawa amefika na kuhifadhiwa. Na kwa sasa basi baada ya kuwa tumehifadhi na sasa tumetoka kumweka saa mwili hapo mochari, ndo tumerudi hapa nyumbani kwake hapa Victoria Square. Ndio tunaandaa kwa ajili ya kuweka msiba na kusafirisha kwenda Katavi. Ndio zinazoendelea kwa sasa.
Bado haijajulikana anazikwa lini?
Bado nasubiri kaka mkubwa. Kaka mkubwa alikuwa Zanzibar. Na akifika hapa ndo tutawasiliana na kule Katavi kule kwa kaka yetu ambaye ni baba yake Kevin, atatupa ripoti tujue sasa kule ameandaa lini na sisi tumeandaa tutoke lini.
Wakati uhai wake, Mbogo amekuwa mfadhili wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mkoa wa Katavi, na wakati wa nyuma mwaka 2012 mpaka mwaka 2017 amekuwa mwenyekiti wa umoja vijana wa CCM yani UVCCM kwa miaka yote hiyo mitano. Viongozi na watu mbalimbali maarufu wamepata wasaa wa kuweza kueleza ni namna gani wajisikia juu ya kifo hiki, ikiwemo mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Richard Kasesela kupitia akaunti yake Instagram amepost akisema, pumzika kwa amani Kelvin, the most painful goodbyes are the ones never said but the heart already knows it's over. Mwingine aliandika katika ukurasa wake wa Instagram ni mfanyabiashara na meneja wa msanii Harmonize Jembe ni Jembe, ambaye ameandika, rafiki yangu Kelvin, kwa nini? Kisha akamtagi, huku watu mbalimbali wengine wakiendelea kukomenti kama aliwahi kuwa mbunge wa Nzega vijijini Dr. Hamis Kigwangalla akisema hakika sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tarejea, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na wengineo wakiendelea kueleza namna gani wamejisikia na wamepata maumivu juu ya kifo hiki.